Unajua Rahabu naye anatajwa miongoni mwa watu wenye imani. Kwa imani Rahabu yule kahaba, sio muamini. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Imani inaweza ikafichwa ndani ya kahaba. Na Yesu anasema wazi, na anawaongea walokole hawa, maana ukishaokoka unaweza kujikuta Farisayo kesho. Waangalieni watoza ushuru na makahaba. Yesu anasema wasije wakawatangulia katika uzima wa milele. Moja ya surprise kubwa mbinguni ni kwamba uliotegemea kuwakuta utawakuta, na usiowategemea kuwakuta watakuwa front seat. Ndio utashangaa. Kwa imani yule Rahabu kahaba. Ziko scenario nyingi Yesu anakemea, anasema sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli, akimaanisha hata katikati ya mitume wake wangapi? 12. Na wako na Yesu kila anawafundisha, heri wenye moyo safi, heri wapatanishi, mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Wako hapo kila siku, lakini anakuja kamtu kamoja tu kanasema mwalimu, alafu Yesu anasema sijaona imani kubwa kama hii. Nenda kaangalie kwa habari ya yule mtu mkuu mwenye mamlaka. Alikuwa na mamlaka, akamuita Yesu nyumbani kwake akamwombea kijakazi wake. Hajaokoka, ni mtu tu wa dini, wala hajui habari za Mungu, lakini ana imani. Mimi si kama walokole hata wamejifunza kuhusu kile alichosema Trump juzi. Unaweza ukaona ni kama amekataa mbingu. Haisi hajaikataa mbingu. He showed the highest level of humility. Yamkini hata mimi ningeulizwa nikasema hakika lazima nikamuone Elia. Takuwa karibu na Elia pale. Imaginations. Lakini anasema sijui kama nina chochote nilichokifanya cha kunisababisha niingie mbinguni. Ila najua neno moja. Wale maskini na watu wengi wameguswa na maisha yangu, na hicho nitazidi kuendelea kukifanya. Nasema wewe jiulize, ungeulizwa wewe utaenda mbinguni utajibuje? Kiti cha mbele, ukipima maombi unaoombaga kila siku, sadaka na mafungu ya 10 unaoyatoa, na bado ni mwizi, lakini bado utasema nitakuwa mbele, kiti cha mbele cha Bwana. Akida, Yesu anamwambia haya twende. Unajua Yesu alikuwa tayari kwenda kwa akida. Alikuwa tayari kwenda kwa akida. Akida akamwambia mimi sistahili wewe kuingia nyumbani kwangu. Sema neno tu. Nikuulize swali. Hiyo ofa angepewa Yuda, Yesu anamtembelea nyumbani kwake, hiyo siku ingekuweje kwa nyumbani kwa Yuda? Alivyo anapenda sifa na ni mwizi wa sadaka. Hiyo ofa ya Yesu kuja nyumbani kwa Yuda, hiyo ofa ya Yesu kuja nyumbani kwa Petro, hiyo ofa tu wangeichukulia namna gani? Lakini akida anasema mimi sistahili wewe kuingia nyumbani kwangu, lakini nakusii sema neno tu. Kai. Yesu anasema hakika sijaona imani kubwa kama hii. Anayesema namna hiyo sio mwongofu. He's not even a believer. He's not even born again person. Lakini anamchallenge Yesu kwa imani. Ninao watu wengi nimeona wamepokea miujiza yao. They challenge. Oh my God, wakoma wale 10 walikuwa hawajaokoka walipopata muujiza. Kawe kasoma Biblia yako vizuri. Walienda kwa Yesu, walisikia tu Yesu anaponya. Wakaenda akamwambia mwalimu, wameandamana wakoma 10. Mwalimu, tunataka kutakaswa. Yesu akamwambia kirahisi tu kajionyesheni kwa makuhani. Wakaamua kutii. They take risk. Kwa sababu kwanza uruhusiwi kufika mahali kuhani alipo. Ukoma ni najisi kwa makuhani. Ilikuwa ni kwamba kuhani akikutana na mwenye ukoma anaweza kujitakasa miaka 3 ndo arudi tena kwenye kazi ya kikuhani. Alafu Yesu anamwambia wakoma, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Was it simple? Alafu wananyanyuka, kwa sababu makuhani peke yao ndo walikuwa na uwezo wa kusema umetakaswa. Wananyanyuka wanaenda. Wakiwa njiani wakaponywa na wakatakaswa. Wale wengine wakaenda wakajionyesha, wakaendelea na maisha yao. Mmoja akarudi akamwambia, mwalimu, nashukuru kwamba nimepona. Yesu akamwambia, imani yako imekuokoa, sio imekuponya. Inawezekana kabisa imani ulionayo ikakusaidia kupata vitu vya dunia, lakini isikusaidia kuingia mbinguni. Inawezekana kabisa imani ulionayo ukakuza imani, vitu vya dunia ukaonavyo, mahela, magari na kila kitu, because you will operate according to your faith, but you can limit that faith to the dimension of salvation. Huyu mkoma mmoja katikati ya 10 ndio imani yake ilitanuliwa akapokea wokovu.
Yesu anawaambia imani yako imekuokoa. Wale imani imewaponya wakaishia hapo. Na ndio maana unaweza ukaja hapa kanisani haujaokoka kabisa na unaishi maisha ya dhambi kabisa, tukakuombea na kansa ikaondoka, ukimwi ukaondoka na magonjwa yote yakaondoka. Kama ulivyoamini ya kwamba unaweza kuondoka, naomba umwamini na Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uingie mbinguni. Wangapi wamenielewa nilichosema? You need to believe even Jesus Christ for you to go to heaven. Nilikuwa nakuonyesha watu ambao kwenye Biblia walitembea na imani though they were unbelievers, completely unbelievers. Maanake naamini hawakuwa sehemu ya kanisa. Kuna watu wanaweza kuwa wanakuja hapa kanisani hawajaokoka kabisa, lakini wanasikiliza mafundisho unayoyafundisha, wanaamini yale unayoyafundisha na wanaenda kuyafanyia kazi, wanaona matokeo, lakini wamelimit imani yao kwenye eneo la wokovu. It is possible you can come here, you are not completely born again, and you can be healed, you can be blessed, you can be whatsoever. But my friend, that's not enough. Expand your faith to salvation. Tanua imani yako ikufikishe kwenye wokovu. Usifurahie tu muujiza, usifurahie tu umepata kazi, usifurahie tu unabii, usifurahie tu ulichopokea. Salvation is more than money. Salvation is more than husband. Salvation is more than a wife. Salvation is more than anything. Wokovu ni zaidi ya mume, wokovu ni zaidi ya watoto, kwa sababu wokovu utakusaidia baadaye yako. Kuna sasa na kuna baadaye. Wapumbavu huwa wanaangalia sasa peke yake, wenye hekima wanaangalia baadaye yao. Kwa hiyo usije ukasema evangelist nimekupata aise, kumbe naweza nikawa sijaokoka lakini na apply imani. Madam, you are a fool again. Sir, you are still a fool. You need to expand your faith to the dimension of salvation. Kwamba una uhakika wa maisha hapa duniani na una uhakika wa maisha ya baadaye. Sasa usitumie imani yako kupata maisha hapa duniani. Yesu alisema ina faida gani mtu kuupata ulimwengu wote wakati anapata hasara ya nafsi yake? Ni kweli ni tajiri, ni kweli ana hela, ni kweli amebarikiwa, ni kweli ana kila kitu, lakini ana uhakika wa baadaye. Mwambie jirani yako baadaye. Tatizo siku hizi hatuimbagi zile nyimbo, na mtonane mtoni, watakatifu kwetu ni mtoni, tutakutanika mto. Una miaka 38, mtoni kuna kungoja. Una miaka 26, 30 na ngapi? I'm telling you, is only wise people they know that there is life after this life. Na ni hekima kujikumbusha kila siku ya kwamba kuna kufa. Wenye hekima hujikumbusha namna hiyo na utembea kwa adabu katika dunia hii tuliopewa na Mungu. Kama unaweza kumwambia jirani yako, mwambie tanua imani yako kwenye kiwango cha wokovu. Mwambie tena, expand your faith to the dimension of salvation. Inawezekana kabisa ukaja hapa nikakuwekea mkono, fibroid ikaondoka, kansa ikaondoka, ukapandishwa cheo kesho, watoto wako wakafunguliwa, madamu na umeamini kabisa, unasema namwamini evangelist aliyeniombea. Mmoja aliniambia uliniombea ligament zikaota. That's not yet a testimony. A testimony is this: if I find you in heaven, that's the greatest testimony. Kule mbinguni hatutaenda kushangiliwa kwa sababu ya viwete waliotembea. Umenisikia? Kule mbinguni hatutaenda kushangiliwa kwa sababu ya wagonjwa walioponywa na kutakaswa. Mbinguni tutashangiliwa kutokana na roho tulizoziingiza. How many souls they knew Christ through us. Roho ngapi zimemjua Mungu? Sio hizi ambazo zinakaa kwa Mungu miaka 3 zinaharibikiwa. Sio hizi ambazo zinakaa kwa Mungu miezi 6 zinavuruga. No. Wameanza na Mungu mpaka wamemaliza na Mungu. Hakuna taji ya wainua viwete mbinguni, haipo. Kasome Biblia yako vizuri. Hakuna taji, sio tu ya wainua viwete, ya watakasa ukoma. Ndio maana wanasema Baba, tulitoa pepo kwa jina lako. Anasema ondokeni kwangu sikuwajua. Tulitakasa wenye ukoma, lakini anasema ondokeni kwangu sikuwajua. Lakini kuna taji ya kwamba uliifanya mbingu ikajaa watakatifu. Hakika heshima hiyo sio ya kawaida. Nani ananiahidi kwa kweli nitavaa taji kwa ajili yake? Hebu anyoshe mkono namna hii. Hii habari ya kuja kutoana mapepo hapa alafu kumbe unaandaa vipanga. Hey, uvalishwe taji. Asante. Uvalishwe taji kwamba ulimhubiria evangelist ukamtoa kwenye dini yake akamjua Yesu.
Akamaliza vizuri, akasimama na Bwana, akafika pale Mungu anapotaka. That matter a lot. Mbinguni hakuna taji ulikuwa na washirika 5,000, haipo. Uzakao ulikuwa na washirika 5,000 na vipanga wote, waizi wote wanakulana wao wenyewe huko ndani ya kanisa. Yaani wana vita wao kwa wao. Lakini kuna taji mbinguni ya kwamba hongera mtumwa mwema.
There is a crown in heaven.
Mtumwa.
Congratulations, a good servant.
Ulifanya kwa uaminifu.
You did faithfully.
Ulisimama kwa uaminifu.
You stand faithfully.
Nawaambia na waimbaji, mbinguni hakuna taji ya kwamba uliimba vizuri sana hapa duniani.
I tell even singers, in heaven there is no crown. You sing very well.
Mbinguni kuna taji ni watu wangapi kupitia uimbaji wako walipiga magoti wakasema Yesu ni Bwana, wakaokoka, wakamfata Mungu.
In heaven, there is a crown.
Kama hicho hujafanikiwa kufanya, unajitekenya na kucheka mwenyewe.
In heaven there is a crown for people. How many people that worshipped God because you sang well? Otherwise, you are only encouraging yourself.
Unajitia moyo kwenye vitu ambavyo havina maana.
You are only encouraging yourself to the things meaningless.
Sasa utafanya, baada ya muda anasema ondoka kwangu,
You do, but finally say, get away, I don't know you.
sikujui. Mbinguni utavalishwa taji kwa sababu watu walibarikiwa sana na uimbaji wako.
In heaven, you shall have no crown because many people are blessed by your singing.
They say, oh madam, you had a very good song. Watu wameamka sasa hivi wanaamua wanachukua ibangala chake cha kutiana moyo tu. Yaani anaiti muimbaji wa nyimbo za Injili, kazi yake ni kutia watu moyo.
Now gospel singers,
Madam, salvation is above that. Unaweza ukatia moyo hata shetani mwenyewe.
wokovu ni zaidi ya hiyo. You can even encourage Satan himself.
Oh, mimi nikiwaga kwenye shida napenda kuimba nyimbo za fulani maana anatia moyo. Hey, madam.
If I'm in a problem, I like your song was encouraging.
Nampenda mchungaji fulani maana huyo mchungaji anaga mambo mengi, ananihubiriaga vitu vinavyonigusaga sana.
I like you.
Yani ana mambo, yani mchungaji huyu
I like that pastor because it's not complicated. He's preaching things I like.
Wewe mbinguni huku watu wanavaa taji, my friend, sio kwa sababu walikuwa na makanisa makubwa,
In heaven, people take the crown not because they have large churches,
sio kwa sababu walikuwa na followers wengi,
not because they had a large number of followers, not because they were honorables.
sio kwa sababu walikuwa na heshima. Hakika wataheshimiwa kwa sababu ya roho walizozivuna.
Surely they'll be honored because of the souls they harvested.